Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, ndio, Onera, Morome.
Hebu tusalimiane tena, tusalimianeni. Asanteni kwa kuja kwa wingi kumkaribisha baba. Mimi nilifika hapa awali kidogo, kapitia laini 7, nilikuwa nimemkaribisha uwanjani wa ndege, na nikafika hapa nikaona watu walikuwa na hamu safi, hamu kabisa kujua ni yapi. Si mnaona hata baba anang'ara, anang'ara ang'ari. Wangapi wanamtakia hata afya zaidi? Karibu tena. Lakini wakati ulikuwa nje, tukio ambalo limeshtua sio Kenya peke yake, bali ulimwengu mzima, ni tukio la Shakahola. Wangapi wanalaani mambo ya ushetani ambayo yalifanyika kule? Wangapi wanalaani? Tunaomba kwamba kamwe mambo kama hayo yasionekane tena nchi yetu. Yaani watu tunasikia hata wengine wanatafuta body organs, kuna ushetani mwingi juu ya mambo hayo. Kwa hivyo huku tukilaani mambo hayo, tunakubaliana na matamshi ambayo ametoa hapa Raila juzi. Hata Uhuru mwenyewe akajitokeza akasema, hamwezi kuiba kondoo zangu alafu mnaiba chama yangu vile vile. Wangapi na support Kioni na Uhuru juu ya mambo haya? Mujue hivi basi, mujue hivi, mujue hivi, ukiharibu chama kimoja cha Azimio la Umoja, uguze Jubilee, umeguza Azimio. Ukiguza ODM, umeguza Azimio. Ukiguza Wiper, umeguza baba na Azimio. Si namna hiyo? Wangapi wanasema lazima Jubilee iachiliwe ifanye mambo yake kama chini ya Azimio? Tunampongeza ndugu Uhuru kwa kujitokeza. Ajitokeze, wacha kuamini. Hatukusema wewe hapa hakuna dururu ya Uhuru ya kuja hapa leo. Tumekuja hapa kama Azimio. Wengine wanasema oh, yeye ndiye akona ile pesa baba ako nayo ni nyingi. Anaweza kusimamia mambo haya. Si namna hiyo? Si unasikia kuna marafiki kila mahali? Wacha hata baba, mimi mwenyewe Buffalo Soldier naweza kugharimia mambo haya. Kwa hivyo waachilie Uhuru peke yake awe leader wa coalition na vile vile leader wa Jubilee. Haya mengine tuko tayari. Tuko tayari. He who comes before equity must do so with clean hands. Serikali zote duniani, kwa sababu yale yanaendelea Khartoum, mimi mwenyewe nayafahamu. Hata wakati ulikuwa na iftar, nilichallenge hawa serikali ambao wanajiita serikali sasa hivi, kwanza waangalie wananchi wa Kenya wamezuiliwa, hawana mahali ya kutoka, hawezi kwenda Port Sudan, hawezi kwenda Cairo, hawezi kwenda Chad, wengine wanajaribu hata kuingia South Sudan. Nchi kama Uingereza imepeleka asubuhi ya leo ndege zaidi ya 8 kubeba watu wa asilia ya Uingereza kutoka nchi ya Sudan. Hatujasikia serikali hii imeita serikali haramu ikisema wananchi wa Kenya watasaidika. Mimi nakumbuka nilimpigia balozi wetu huko na sisemi hiyo waanze kumwandama. Akasema huku ndugu yangu, huku ni vita, hakuna kitu kingine. Watu wa Sudan wangapi wanaombea Sudan ipate amani yake jameni, na wasitishe mapigano.
Ambao sasa hivi ni majenerali wawili na tutaongea zaidi. Mmojawapo hao jenerali alikuwa na hawa Kenya Kwisha, na unaona sasa vita vinaendelea upande wa Sudan. Mimi sitaki kuongea zaidi, nimesema kwamba ni lazima wakitaka mazungumzo, sisi tulisema tuko tayari kwa mazungumzo, lakini huwezi kuja unaficha kisu, unaficha kisu mgongoni, alafu unasema tufanye mazungumzo. Au ni mazungumzo ama ni ulaghai? Wangapi wanasema hatutaki ulaghai Kenya hii? Nimerudia, mimi na Raila tuliibiwa kura zetu 2013, tukaibiwa 2017. Nikasema ngoja Martha na yeye asaidie ndugu huyu, mimi niwasukume kutoka nyuma, wakaibia Martha na Raila tena. Mnataka tufanye nini? Si inji vile wale Mwangi wa Iria alizungumza, ni lazima tuanze. Nitarudia, chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, United Nations Charter, the right, and Lee, hear me, hear me, the right to self-determination is an inalienable right. Senior Counsel Martha na Otiende Amollo anaelewa, you cannot take that. Na hiyo inalienable right can be exercised kwa njia fulani fulani. Kwa hivyo lazima ajue Kenya ni yetu pamoja. Wangapi wanasema Kenya ni yetu zote? Asanteni, Mungu abariki. Jeremiah Kioni.
Kwa sababu.